Hii ni Bugoma TV. Habari.
Zao letu la pamba tunahitaji kuongeza jitihada sana katika kuhakikisha kwamba zao la pamba tunaongeza uzalishaji ili kuweza kukidhi kufikia hizi kilo milioni 50 ambazo ndio makadirio ya kiwanda tulichonacho ndani ya mkoa wetu. Kila wakati tunaweka malengo, malengo yanakuwa hayafikiwi. Zipo sababu mbalimbali, hata katibu tawala ametaja baadhi ya sababu zinazosababisha hatufikii malengo. Lakini mimi najua na wote tunajua hapa kwamba kweli tukidhamiria kabisa kusimamia kikamilifu na kwa karibu na mkulima, na wewe ukatuelewa na ukafuata utaratibu wa kilimo bora cha pamba ukazalisha vizuri, tuna uhakika kabisa kilimo cha pamba kama inavyoitwa dhahabu nyeupe, kweli kabisa kila mmoja atanufaika na itakuwa dhahabu kweli, kwa sababu ya kuleta manufaa makubwa. Tunachotaka kuhakikisha ni kwamba mkulima amelipwa haraka iwezekanavyo bila kuchelewa, ili aweze kunufaika na jasho lake alilolitoa wakati anahangaikia kilimo katika kipindi chote cha msimu. Kwa hiyo wanunuzi wote, ujumbe huu uwafikie kwamba tunahitaji wakulima walipwe haraka mara baada ya mazao kuchukuliwa.
Kwa upande wa pamba, katika msimu wa mwaka 2023/2024 mkoa ulilenga kuzalisha kilo milioni 26,000 za pamba, na malengo haya tuliyaweka kwa kila halmashauri, ambapo halmashauri ya Tanganyika, halmashauri ya Nsimbo, halmashauri ya manispaa ya Mpanda na halmashauri ya Mlele.
Lakini pia mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Pamba Tanzania anaendelea kutoa shukrani zake, pongezi kwa wadau mbalimbali ambao pia nao wanashughulika na zao la pamba, wakiwemo mwekezaji wetu wa NGS ambaye amekuwa tangu mwanzo akishughulika na zao letu la pamba katika mkoa huu, hasa katika kuleta wataalamu ambao wataalamu wa kilimo wamewekwa katika kanda mbalimbali kuweza kusaidia kuongeza uzalishaji wa zao la pamba, lakini pia kuendelea kuongeza nguvu kwa kushirikiana na wadau wengine, kwa maana ya wataalamu wa halmashauri zetu zote zinazolima zao la pamba, ili kuweza kuongeza uzalishaji kwa kuwapa ushauri wakulima kwa wakati na kuweza kusaidia katika kusaidia wakulima kuweza kuzalisha kwa tija na kuweza kusaidia katika kupambana na visumbufu vya zao la pamba. Kwa hiyo sisi kama Bodi ya Pamba tuendelee kukuhakikishia tu mkuu wa mkoa kwamba tutaendelea kusimamia zao la pamba katika mkoa wa Katavi. Tutaendelea kutoa pembejeo kwa wakati kadiri ambavyo zitakavyokuwa zinahitajika kwa wakulima wetu, na tunaendelea kuwapa rai wakulima wote kuweza kulima zao la pamba katika mkoa wetu wa Katavi, kwani bado ardhi ni nzuri na inaweza kutoa mavuno mengi ambayo mwisho wa siku yanaweza yakasaidia mkulima kupata mavuno mengi na kupata kipato kikubwa.
Mkulima wa pamba atakayeuza pamba yake atalipwa pesa zake na ataenda kufanya mengine. Kwa Wasukuma tuliozoea na kutola mukatola ongeja banjalu bangi mabeja sana. Mungu abariki sana.
Nimshukuru sana pia Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya kupitia Wizara ya Kilimo. Kama unavyofahamu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huko nyuma tulikuwa na shida sana ya masoko haya ya soko la pamba, tulikuwa na shida sana ya soko la tumbaku, wakulima walikuwa wanakandamizwa sana. Lakini kupitia Rais wetu Samia Suluhu Hassan ametuletea wadau wazuri wananunua mazao haya, na ushahidi mmeusikia kwa mkurugenzi wa NGS hapa. Anasema ukipeleka pamba yako sokoni unaondoka na pesa yako. Nani kama Samia? Nani kama Samia?
Kwa naiomba serikali ifanye kama mazao mengine kwenye korosho, kwenye ufuta, serikali ilikuwa inaongeza bei kwenye pamba ili kufanikisha wakulima waweze kulima pamba kwa wingi. Wasipoongeza bei, ina maana tunaweza tukakosa zao la pamba katika mkoa wetu wa Katavi.
Kulima pamba toka mwaka jana nimeona manufaa. Nimelima nikanunua mifugo, nimelima nikaona mazao mbalimbali kama zao kama hilo. Mimi nashukuru sana. Dhahabu nyeupe inasaidia sana watu wengi maana.
Hii ni Bugoma TV. Habari.